Anatembea tangu aje hii kijiji, tunaona mambo yake ni kama hivi tu. Piga simu.
Tuelekee kule Makueni. Wahudumu wa bodaboda kaunti ya Makueni wametishia kuchukua sheria mkononi mwao iwapo polisi hawatachukua hatua za dharura na kuzima ongezeko la visa vya mauaji ya uendeshaji bodaboda na wizi wa pikipiki katika kaunti hiyo. Haya yakijiri, viongozi wa kaunti hiyo wametishia kuchochea maandamano ya kaunti nzima wakidai polisi wameshindwa kukomesha mauaji ya kinyama. Steven Nzioka alihudhuria mazishi ya mmoja ya aliyeuawa wiki jana na hii hapa taarifa yake.
Mazishi baada ya mazishi. Kisa na maana ni ongezeko la mauaji ya wanabodaboda kaunti ya Makueni. Wa hivi karibuni kuuawa akiwa ni Christopher Mwendwa aliyeuawa wiki jana kwa kukatwa na shoka kichwani kilomita chache kutoka mji wa Wote. Hali ya simanzi ikigubika waliohudhuria mazishi haya kijijini Nthangu, huku kitendo hicho kikilaaniwa vikali.
Tukianzia Emali, watu wetu wameuawa sana. Upande wa Makindu, kila mtu aliona. Sasa imefikia headquarter ya Makueni hapa Wote. Kijana wetu aliuliwa kiunyama sana. Leo tunasika kijana mdogo sana ambaye ako na watoto wadogo sana na bibi yake ni mchanga. Hatutashindia hiyo ya kulea wajane.
Pikipiki ikiibiwa inaenda pande moja tu. Pikipiki zetu zote za Makueni zikiibiwa zinaenda pande ya Emali, inapita hapo inaenda Lokto, inavuka Tanzania. Hakuna mahali pengine inaenda. So kama wanabodaboda wa Makueni tumeomba serikali itusaidie, ione venye tutasaidika, kwa sababu tukienda hapo wote tutaisha. Na tena hawa watu wanaangalia watu wale walika kidogo, wanaua watoto wadogo, wanaua watu walika kidogo. Sasa wanakuwa wanaacha wake wakiwa hawana mabwana.
Chini ya mwezi mmoja, jamii ya wahudumu wa bodaboda imepoteza watu kadhaa kwa njia ya kikatili.
Uncle amekuwa akitusupport kwa kila kitu, amekuwa social, amekuwa hardworking na nimejifunza mingi kuhusu maisha yake.
Mwezi uliopita mauaji kama haya yalifanyika mjini Kibwezi na kusababisha maandamano. Ni kufuatia msururu wa mauaji haya ambapo viongozi kaunti hii wameelekeza kidole cha lawama kwa polisi wakidai kuzembea katika kutekeleza majukumu yao.
The county police commander, Mamba, with a lot of respect, you have failed terribly. We have never been in that state in this county, not even Wote. And therefore, the best thing you can do, apply for transfer and quit Makueni because it's shameful.
We want all the security officers in Makueni moved out. Tuletea watu fresh, hawa wamekaa sana hapa, wametuzoea na wamezembea. Juzi kuna kifo ilifanyika na askari akaua mtoto kule Kambu, mpaka wale hawajawahi shikwa na bado wako kwa hiyo station. Watu wa bodaboda wamehangaika hii highway yote. Juzi Sultan mwingine aliuawa, hakuna mtu ameshikwa. Hii bodaboda inapelekwa Tanzania. Ninataka kusema ya kwanza, polisi wa Kenya wanajua hii bodaboda inavukishwa namna gani ndio ifike Tanzania.
Wanabodaboda wametaka mazishi ya Mwendwa kuwa ya mwisho, huku wakisema wamechoka kuzika ndugu zao pamoja na kupoteza riziki.
Huku Mwendwa akizikwa hapa nyumbani kwao siku ya leo, na maafisa wakuu wa polisi hapa kaunti ya Makueni wakitakikana kuwajibika kazini. Wito umetolewa kwa kampuni ambazo zinauza pikipiki kupitia mikopo kuchunguzwa. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Makiwa kwa familia zilizopoteza wapendwa wao kwenye mikasa.